Na wasaliti kwa mujibu wa kanuni zetu za adhabu, sio tathmini tena. Tunachokwenda kukifanya ni kwenda kushughulika na hawa wasaliti kwa mujibu wa kanuni zetu za maadili na kanuni za adhabu. Na ndio maana tumesema tumewasimamisha viongozi wote wenye tuhuma za usaliti, tunawasimamisha wote. Tumekubaliana hivyo, tunawasimamisha wote. Sasa tunaanza kudili nao kwenye vikao vya kimaadili. Wale ambao wataangukia kwenye onyo tutawaonya, wale ambao wataangukia kuvuliwa uongozi tunakwenda kuwavua, hata kama ni viongozi wa serikali, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, tunakwenda kuwavua nafasi zao.
Kuu ya CCM ya wilaya ya Geita. Yako mambo mengi ambayo imeyabaini kwa viongozi wetu kuanzia ngazi ya tawi mpaka wilaya, usaliti wakati wa uchaguzi. Halmashauri kuu imeelekeza kamati ya maadili ya wilaya na kamati za maadili za kata na matawi wakakae upya na kuwaita wale wote ambao walisaliti na kusababisha kutokea kwa upungufu wa kura za kupata kura za chini kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Hatukupata asilimia kwa wilaya yetu ya Geita kama ambavyo tulikusudia. Kwa hiyo halmashauri kuu imeelekeza wakaitwa, kuna wenye viti wa vijiji ni wasaliti, kuna viongozi wa chama. Halmashauri kuu imeelekeza waitwe wote hao waliwasaliti wakajieleze na haki ikaweze kutendeka.